Sasa basi tutulia kidogo.
Najua county government ndio wanapeana license ya kufungua bars. Na mimi najua ya kwamba sio vizuri eti kila mtu akijihisi anataka kufungua bar anaweza kupewa ile license na anafungua. Maanake hata neighbor wako akiamua kufungua bar kesho, basi watoto wetu ndio wanapotea. Na tunajua ya kwamba hapa Central kuna shida ya kitu tunaita second generation alcohol. Na hata tumejaribu kuzungumza na administration na tunajua kwamba hiyo biashara ni biashara ya cartels. Kwa hivyo watoto wetu ndio wanaumia, lakini wale wengine wanatengeneza pesa.
Rabas kwa kila town. Unatembea town unakuta mabaa ni mingi hata kuliko kanisa, ni mingi kuliko maduka, na tunaomba waziri wa county Muchemi Dennis, unapopeana licenses kwanza chunguza, jua ni baa ngapi ziko kwa hiyo town. Fanyeni public participation, ulizeni Wanjiku, wananchi, mnataka muongezewe baa ama zipunguzwe? Na mkishafanya public participation kuhusu bars, then tutakuwa sawa, kwa sababu hatuwezi ruhusu tena tukuwe na mabaa mingi, vijana hata hatuendi kazi. Kwanza tunaingia kwa hizo baa zingine zinauza pombe ambazo si halali, ambazo ukikunywa inakuharibu maybe maini.
Ya kwamba kuna vitu inaitwa mihadarati hapa, hasa ile ya bangi. Tunashukuru kwa sababu hivi majuzi kuna jamaa fulani ambaye anaishi kwa hii milima huko upande wa Kairini, ambaye tunasikia huyo ndiye amekuwa akifanya kazi mbaya. Tumemsaka na kwa saa hii anatumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani, na tumesema kwamba akishamaliza hicho kifungo akirejea huku nyumbani aje akute network yake imeisha. Kwa hivyo hata ile network yake kidogo kidogo hiyo pia tunasukumana nayo, na tunataka kuvuruga kabisa, tuhakikishe watoto wetu wako sawa.